Haya, familia moja Molo ilipamba hafla ya mazishi ya jamaa yao aliyefariki wiki moja kabla ya kufikisha miaka 107 duniani. Ibada hiyo ya mazishi iligeuza hafla ya majonzi kuwa ya furaha kwa kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Mzee Matindi Marandi kwa kukata keki na kuimba. Familia inasema Mzee Marandi alijaliwa na watoto 12 na ana wajukuu zaidi ya 200. Tumpate mwanahabari wetu Laban Shaban na taarifa hiyo kamili.
Hafla ya mazishi ya Mzee Matindi Marandi aliyefariki akiwa na umri wa miaka 106 iliongezwa ladha kwa kushikanishwa na sherehe yake ya siku ya kuzaliwa eneo la Ndenderu, Turi, Molo, kaunti ya Nakuru.
Small.
Mzee Marandi alifariki akikaribia kufika umri wa miaka 107, ikabidi wapambe siku hii.
Sasa kwa ile amekufa akiwa 106, tukaona ni vizuri tufanye hiyo birthday pamoja na mazishi, sababu kwetu it is more of a celebration more than mourning.
Hata kama amekufa, tulikuwa tuna celebrate birthday yake, sababu alikuwa amesema ata celebrate hiyo birthday ya 107.
Padri aliyesimamia misa aliwaomba waombolezaji kutii amri zote za Mungu ili waishi maisha marefu duniani, hafla hii ikiwa maalum kwake.
Kwa hivyo imekuwa ni misa ya kipekee, ni misa sijaifanya.
Wajukuu wake wamebaki na kumbukumbu ya historia ya maisha katika enzi za vita vya uhuru na mchango wake katika kustawisha taifa.
He always tell us stories of his time during the Mau Mau, how he was arrested and his time was served building the JKIA airport. He will always be our hero, a hero to us. We are enjoying life privileges because of his work. God gave us a chance to grow up with him in our lives in one way or another.
May God give us the grace as we struggle through our thoughts and ideas and try to articulate what an amazing father you are to our lives. You may be gone, but your legacy lives in our hearts and the countless lives you've touched.
Familia inasema Mzee Marandi alijaliwa watoto 12 na ana wajukuu na vitukuu zaidi ya 200. Laban Shaban, NTV.